Malengo ya kikundi msimu huu ni kulima ekari 30. Mpaka sasa kikundi kimeshalima na kupanda ekari 16.41 za tikiti maji. Takwimu za mavuno mwaka 2023 tulianza na eka 9 zao hili la tikiti maji. Mavuno matunda 11,000. Bei ya kila tunda ilikuwa wastani wa shilingi 2,000. Bei ya matunda yote jumla ilikuwa shilingi milioni 22. Matumizi ni shilingi milioni 11, faida milioni 11. Mwaka 2024 tulilima ekari 16 tikiti maji, tukavuna matunda 25,100. Bei ya matunda ilikuwa wastani wa shilingi 3,000. Ilipatikana thamani ya shilingi milioni 75 na laki 3. Matumizi ni 27 milioni, baki milioni 48 na laki 3. 2025 ndio mwaka huu. Matarajio ilikuwa ni ekari 30, tumelima ekari 16 tikiti maji. Kwa hiyo mpaka sasa tumevuna baadhi ya mashamba na mazao yako sokoni, mengine yako Shinyanga Kambarage, mnada wa Kishapu leo, mengine Dar es Salaam sasa yanaelekea. Kwa hiyo hatujaweza kufanya tathmini ya mapato wala matumizi. Malengo ya kikundi: kulima zaidi ya ekari 30 za tikiti maji kwa kila mwaka. Changamoto: ukosefu wa maji ya uhakika ambapo inapelekea kuhamahama kulima kutafuta maji. Mfano msimu huu wa 24 tulilima huku pia tulienda Tabora kutafuta, kwa hiyo tumerudi tena kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Mazao kukauka kabla ya mavuno kutokana na ukosefu wa maji ya uhakika. Ukosefu wa soko la uhakika. Kwenye ukosefu wa soko la uhakika hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mfano tunapeleka ambapo hatujui nani mnunuaji wa hayo mazao. Leo tumepeleka Dar es Salaam, lakini hakuna mnunuaji specific. Unaona kama hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii tikiti tayari imeshaiva hii. Lakini hivi leo hatujui tunamuuzia nani. Ili mradi tuko kazini tu. Lakini light kama tungekuwa tunajua nani anakuja kununua, uhakika wa soko kukuwepo. Kwa hiyo tunaomba hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tufanyie utaratibu wa upatikanaji wa soko kwa haraka zaidi. Mtaji wa kuendesha mradi kama pembejeo na za kutosha, ukosefu wa mfumo wa maji, hapa nimeshasema. Sita, maombi ya kikundi kwa serikali. Kuchimbiwa kisima kirefu au bwawa ili kupata maji ya kutosha, kupatiwa mtaji ili kuendesha miradi mikubwa na kuongeza kipato kwa wanakikundi, kutengenezwa mifumo ya maji na kuunganishwa masoko.
Ndugu zangu, mimi nimesema, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeona nije hapa kwenye hili shamba, na unajua ni vizuri kama tulivyosema, tumesema kama wananchi wa wilaya ya Kishapu tunataka kujikomboa kiuchumi, kazi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye ni kilimo. Na leo nimesema kwamba nafasi nzuri ya kujikomboa wananchi na hasa vijana ni kilimo na ufugaji. Na tumesema yako aina nyingi za mazao, lakini vile vile sasa tunashukuru sana kikundi hiki. Baada ya kuona mazao mengine yote yanaenea, wao wakatuambia sio mazao hayo tu, vile vile mazao ya. Na kwa mimi nakupongeza sana wewe na kikundi chako. Na leo nilikuwa nasema kwamba tunapofanya kazi tusifanye kazi kwa mazoea. Hawa wamesema walipoanza kulima waliweza kupata matunda 11,000 ambayo waliauza kwa shilingi 2,000 mbili wakapata milioni 22. Na wanasema gharama ya uzalishaji ilikuwa milioni 11 na wakabaki na faida shilingi ngapi? Milioni 11. Sasa wameenda tena wameenda wakalima ekari 16 wakapata matunda 25,000 na vile vile bei ikawa nzuri 3,000 wastani, wakapata milioni 75. Na kwa mwaka huu milioni 22, faida milioni 11. Mwaka uliofuata wakapata matunda 75,000, faida yao mauzo milioni 75, faida milioni 48 mwaka uliofuata. Hawa ni vijana, na tunapoongelea juu ya swala la kilimo na juu ya swala la La kuwaunga mkono watu wajue kabisa kwamba watu wako serious. Niseme mbele ya watu mlioko hapa, na mimi nilifikisha habari hizi mbele ya waziri wa kilimo ndugu Bashe kwamba kuna kijana kimoja mkulima wa kikundi ambaye ni wakulima wazuri wa tikiti na ni watu ambao wana mnasaba na BBT na wamepitia pitia katika yale mafunzo. Wakati Mheshimiwa Bashe anasema juu ya masuala ya BBT, watu wakawa wanaona kwamba labda pengine kile kitu ambacho hakiwezekani, lakini huyu kijana ni zao la huko, kikundi kinaendeshwa, kimeanza kuzalisha na mashamba. Wamesema tatizo ni kuhamahama. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliahidi na anayo nia ya kutoa msaada kwenu, na nafikiri jambo kubwa na la msingi sana ni hasa la upatikanaji wa maji. Nafikiri umeeleza mambo mengine, mimi sipendi nitoe ahadi ambazo ni za kukukimbia, lakini najua moja ya ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri kuhusu hapa ni kuona namna ya kupata maji. Sasa tuangalie tuone ile ambalo waziri anaweza. Sasa mimi nimefika hapa kuja kushuhudia, nisianze kufanya vitu wanasema illusion, kufikiria tu, lakini sasa na uhakika nimeliona shamba na maendeleo yake umeyaona, na naahidi kwamba nitaenda kufikisha, tutawasiliana, tutajua wewe umesema mashamba yenu ya kuhamahama, najua haiwezi kutolewa msaada pote, tupate kwanza hayo maeneo ambayo mnaenda kwa kuzingatia yenyewe kupata hela ambazo zitawezesha na nyie kuchimba visima. Kwa hiyo nitawasiliana na wewe, tutaendelea kuwasiliana na afisa kilimo hapa, alafu nitapeleka hizi taarifa, tutaona ni kitu gani ambacho ofisi ya waziri wa kilimo ambayo ana nia kubwa sana anaweza akafanya kuwasaidia. Ni nia ya serikali, ana imani kabisa, wote tunamfahamu Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, anavyoweza kumsaidia vyema na inavyopasa Mheshimiwa Rais.